Ila kwa tukio la jana, kiukweli mimi nimesikitika sana. Ni tukio linalosikitisha kutokana na vineno tunavyoendelea huko mtaani tunavyovisikia, japo mimi sina uhakika, lakini ni maneno yanayoongelewa na watu. Na kwa vijana wetu wa leo, na kwa kuwa wanakunywa pombe, inawezekana ikawa hilo tukio ni la kweli. Mfano kama tukio la ukatili la kumfanyia mwanaume kumwingilia kinyume na maumbile na kumuua, ni tukio linalosikitisha sana. Kwa hiyo mimi nilikuwa natamani kama ushahidi utakamilika na kijana yule atajulikana ni kweli amefanya hilo tukio, naomba mimi sheria ifuate mkondo wake, apewe adhabu inayostahili, adhabu ambayo itakuwa fundisho kwa vijana wenye tabia kama ya kwake.
Mimi nilikuwa nimelala majira kama saa 12 kasoro. Mwenyekiti wangu Ismail Idi alinipigia simu. Alivyonipigia simu akaniambia, bwana, kuna tukio limetokea hapa, kuna mtu ameuawa. Hebu njoo tumwangalie, labda utamtambua. Basi haraka haraka nikawa nimeteremka nikamkuta. Kweli ni kitendo ambacho kimenisikitisha sana sana sana, kiasi kwamba yani kwa mwanamke yeyote, ni kwa vile mimi ni mwanaume, lakini kwa mwanamke yeyote asingeweza kuvumilia kitendo cha kinyama kilichotokea. Kwa kweli nilisikitika sana. Baada ya hapo aliniuliza, mwenyekiti, umemtambua? Nikamwambia namtambua, yule bwana anaitwa Haima.
Kwa majina naitwa Ismail Idi, mwenyekiti wa mtaa wa Bonga mjini. Kifupi ni kwamba kuna tukio lilitokea jana majira ya usiku, ila kama mwenyekiti nilipata taarifa kwenye saa 12 kama na dakika 45 hivi. Nipigiwa simu na wakazi wangu kwamba kuna maiti wameiona iko mtaani. Nikatoka nyumbani nikafika eneo la tukio, tukajiridhisha kwamba kweli mtu huyo amefariki, amekatwa panga usoni. Tukachukua hatua kupiga simu kituo cha polisi Babati, na walifika kwa wakati, wakachukua maiti ikapelekwa mochwari, ila ni jambo baya na tunalilaani sana.
Naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Jeshi la Polisi George Katabazi, kamanda wa polisi mkoa wa Manyara. Kuna tukio la mauaji ambalo limeripotiwa. Tukio hili limetokea tarehe 24 mwezi wa 7 mwaka 2024 majira ya saa 1:30 usiku katika kijiji cha Bonga, kata ya Bonga, tarafa ya Golowa, wilaya ya Babati, mkoa wa Manyara. Hayama Ninga, huyu ana miaka 50, ni Mwiraki, ni mkulima mkazi wa kijiji cha Ayasanda. Aliuawa na watu ambao bado tunaendelea kuwatafuta, mpaka sasa bado hawajafahamika, na kwa kukatwa na kitu chenye ncha kali kwenye paji la uso kwa kutumia kitu chenye ncha kali. Chanzo cha mauaji hayo bado tunaendelea kukichunguza, na kabla ya tukio marehemu inasemekana kwamba alikuwa kwenye akinywa pombe, kwa hiyo wakati wakirudi ndipo umauti huo.